Mjomba. Ah! Vipi? Mbona unakuja nyumbani na wasiwasi na nyata? Kulikoni?
Hamna mjomba, shikamoo.
Ha, marhaba, hujambo? Ah! Mwanangu, msiwe mnaficha magonjwa hivyo. Yaani unafikia sehemu unaficha ugonjwa ambao unakusokota mdogo mdogo. Mwanangu, ulikuwa na malaria kali mpaka sasa hivi nashangaa. Mwanangu, ah! Pole sana. Usiwe na shida mwanangu, malaria uliyokuwa nayo ni kali mno, ni kali mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Yaani vipimo vina mpaka nikaogopa, alafu kwa mjomba wangu umetoka, ulienda wapi?
Mjomba, ni tumbo lilikuwa linanisokota, nikaenda chooni.
Okay, sasa mwanangu, nenda kapumzike ndani. Mimi ngoja niende nikakutafutie dawa mwanangu, uje umeze, sawa? Sawa mwanangu, usiwe na wasiwasi mwanangu.
Haya mjomba.
Ugonjwa unapoingia kwenye mwili wa binadamu inakuwaga ni rahisi sana, lakini kutoka ni ngumu mwanangu. Ah, nenda ndani mwanangu, usiwe na shida, nenda kukuletea dawa, sawa? Sawa mwanangu.
Haya mjomba.
Eh, hivyo mwanangu.
Subira yangu.
Haya, na wewe safari za wapi?
Afadhali hata umefika mke wangu. Yaani humu nilikuwa napambana kuweka vitu sawa. Nilikuwa nafunga fungasha manini. Kwa kuwa umekuja nikahisi labda kuna vitu vya msingi tasahau afu ni vya kwako vya muhimu. Kwa hiyo kama umekuja natakiwa ingie ndani useti mipango yako ikae sawa. Hapa nyumbani tutahama muda sio mrefu.
Kwa nini tuame sasa ghafla ghafla hivi?
Mke wangu, nilikwambia toka muda, nikakwambia mimi siwezi kukaa huu mtaa. Lazima nipangilie michongo, mchezo wangu ukisoma, harakati soma za pesa lazima tuame huu mtaa. Mtaa gani huu kila siku fujo, maneno kibao? Ah, mimi bana hapana. Kwa hiyo mambo yangu yashakaa sawa. Lazima tuame.
We kuna jambo. Yaani ghafla tu tuame.
Hivyo wewe mke wangu, kwani hapo umefungia hapo ndoa? Umeambiwa hapo siama? Umeambiwa hapa ndo kila kitu, ndo maisha yako yote ni hapa, si ndio?
Basi baba, yaishi. Yaishi.
Hapo muda mwingine mwanaume hawapangiwi wewe.
Kwa hiyo leo tupike hapa nyumbani.
Unaona sasa mke wangu ulivyo mvivu wa kufikiri. Kwa nini sasa usipike kwa wale watu, si ndio? Eh?
Wewe nishakwambia hapa haijulikani tunahama leo au kesho. Manake misondo yangu ikapo ndo tutahama. Alafu nasema usipike kwa sababu gani? Nataka tukondeane tufe, si ndio?
Hapana, naishi.
Wewe unafikiria bana.
MTAANI KWETU ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. MTAANI KWETU hadithi haziishi, leo furaha, kesho drama, lakini tupo pamoja sisi. Na hata mvua ikinyesha tunakimbia kona moya, tukijikinga na dari dogo, tukisema kesho tutalipo vibana.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, mambo. Glory, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi kuna kipi kinachoendelea kati yako na shule?
Sasa kaka, shule kuna shida gani? Mbona mimi shule naenda?
Ujue toka jana nimefika hapa, taarifa zako nimezipata vizuri tu. Kwa hiyo nimekuuliza unipatie uhakika. Glory, wewe shule ufiki. Na mbali kuwa shule uendi, Glory una ujauzito. Na kwa hii hali unaonyesha, inadhihirisha hiki kitu ni cha ukweli.
Sasa kaka, hayo maneno.
Wewe sitaki unijibu. Hivi Glory, kweli umeshindwa kutambua hata thamani yangu mimi kaka yako? Nimeondoka hapa nyumbani kwenda kupambana kweli kwa ajili yako. Mdogo wangu nilikuamini kweli, ndio unanijibu unanijibu we Glory. Hivi kweli ni wa kunilipa haya kweli? Umefanya vitu vya ajabu mdogo wangu. Kaka yako nimeondoka, nimepata uthubutu wa kutoka hapa kijijini kwenda mjini kwenda kupambana kwa ajili yako Glory. Ndio unakuja kunilipa aibu namna hii? Kweli mbona unashangaza mdogo wangu? Unafanya vitu vya ajabu sana. Umeshindwa kujilinda hata kidogo tu. Basi tungemaliza kidato cha 4, tungekuona wa maana mdogo wangu. Haya ndo kwanza upo sekondari umepata ujauzito. Tunakupeleka wapi sisi? Kwa hii aibu ulionitia, tunamsubiria mjomba. Baada ya kufika hapa, mguu wako mguu wetu, unatupeleka kwa wewe mwenye ujauzito.
Eh, kaka.
Wewe usitaki nikakuchinjia sasa hivi. Nivuruge akili boya wewe. Wacha nirudi.
MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. MTAANI KWETU tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia.
Mjomba, mbona leo sivyo wapi tena hiyo?
Aisee, kuna kipi ambacho ukijui? Na kuuliza kuna kipi ambacho ukijui?
Sasa mjomba, mbona haraka namna hiyo? Mimi nilikuwa nakusubiria wewe hapo tuketu yazungumze yaishe. Wewe ndio wakunisaidia mjomba.
Wewe, mama yako, dada yako mnalea majipu. Siwezi mimi nikakaa hapa kwenu, sawa? Siwezi nikakaa hapa kwenu, mnazidi kunidhalilisha mimi.
Hapana, lakini wewe mjomba, wewe ndio kila kitu. Sasa mimi mjomba, unavyoondoka hivi unaniachia dhahama mimi hapo nyumbani. Wewe ndio wakunisaidia.
Wewe, mama yako na dada yako mnalea majipu. Kama kuna ajenda nyingine ambayo imenisimamisha hapa, zungumza. Kama kuna ajenda tofauti na hiyo, haiwezekani. Mtoto wa kike tunapambana asome, alafu analeta mimba nyumbani. Huu ni upumbavu. Wewe na mamako mnacheka tu, mnachekelea tu. Hivi unatambua kabisa kwamba mimi nimetoka mbali kote kule na kuja kuangalia tatizo, alafu mnazidi kuniletea dharau.
Hakuna kitu kama hicho. Sasa hiyo mimba mtailea nyinyi.
Mjomba,
Muilee nyinyi hiyo mimba.
basi sikiliza basi mjomba, hayo yataisha tu, tukae tuzungumze. Sasa mjomba, unavyoondoka mimi unaniachia shida hapo nyumbani. Wewe ndio wa kunisaidia mjomba.
Hakuna. Kama kuna ajenda tofauti na hiyo zungumza. Kuna ajenda tofauti na hiyo? Kama kuna ajenda tofauti.
Mjomba.
Mtaani kwetu ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. Mtaani kwetu hadithi haziishi, leo furaha,
Madam, shikamoo.
Marahaba, jambo.
kesho drama.
Jambo.
Mbona siku hizi huonekani shule, kuna shida gani?
Madam, nilikuwa na changamoto nyumbani, mama yangu mgonjwa na sina wa kumwachia.
Si ungekuja kutoa taarifa kwa kwamba hivi mamako mgonjwa, labda ungepewa na nilio ruhusa ukaenda kukaa hata siku ngapi hivi. Unajua ni mdogo wangu Glory, maisha ya sasa ni shule kwanza, alafu ukishasoma unaweza ukasaidia wazazi wako pia na jamii. Sio kwamba hivi unaacha shule, una mambo yako binafsi, unasingizia wazazi kwa kwamba hivi sijui mzazi anaumwa. Hapana, hiyo tabia isijirudie tena. Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi uje shule, unasikia?
Sawa madam, nitajitahidi.
Ujitahidi unakuja shule.
Sawa.
Aya, Glory.
Mzee.
Ndio.
Tupo.
Eba, kijana nimekuita kidogo.
Ndio.
Nitaka nikuhoji mambo ya kawaida tu lakini.
Haina shida.
Huyu binti mlokole aliyekuja hivi karibuni yule unamkumbuka?
Mlokole. Ah, Chachigelo.
Uko sahihi, huyo huyo.
Ah, kwani mzee huyu binti hajakuaga?
Mimi kwa kweli hakuniaga, na kwa sababu alikuwepo, unajua kumfuatia fuatia nao niliona si vizuri.
Ah, sasa huyu binti bana, kuna siku juzi hapa ametoka humo ndani na begi, mimi kuwepo nyumbani tunafanya mambo yangu ya kawaida ya hapa hapa nyumbani. Alipotoka akasema, akafika akatuaga, alichodai kwamba huko nyumbani kwao kapata matatizo, kwa hiyo ameamua aondoke, ila ikipendeza haijulikani ni lini atarudi.
Changamoto za maisha zenyewe zipo, lakini mbona lugha yako lugha yake sio yako wewe inanipa mashaka kidogo. Umeniambia alisema ikipendeza. Sasa huko kupendeza huko, eba wewe ulitafakari vipi lile?
Kuhusu hilo mzee wangu, kuhusu hilo sina uhakika kwa sababu yule naye ni kama mimi, wote ni wapangaji. Kwa hiyo siwezi sana nikamuoji maswali mengi kwamba unaenda wapi, sijui kuna nini. Short size kila mmoja na changamoto zake mzee wangu. Kwa alivyoniaga sikuwa na cha kumjibu, ila tulimjibu haya, safari njema, hivyo yani.
Aha. Kwa hiyo kwa lugha yake nikirudi upande wa pili atakuja akimaliza matatizo ya nyumbani.
Nadhani alivyomaanisha.
Sasa basi tusiseme sana, nikuombe kitu kimoja. Umeniambia kwamba alikuwa karibu na mkeo, kweli au si kweli?
Majirani wale ni wanawake lazima wapatane.
Aha. Sasa nikombe kwa lugha laini na ya utaratibu, hebu jaribu basi kumhoji mkeo, kumpeleleza, usiwe serious sana akakuona umechukia. Labda unaweza ukapata na mengine ukagundua. Halafu wakati mwingine sasa nitakuona mimi, nitakuja nikuulize, uje kuipata picha. Ifuatilia kwa taratibu tu.
Ngoja kwanza nikuulize mzee, kwani kuna tatizo?
Halipo tatizo kabisa, halipo tatizo. Na ndio maana nimekuita kwa upole, nimeona tu pale tusiongee hapo, nikakuita pembeni. Lakini tunaona nimekuhoji kwa taratibu ndugu yangu.
Basi sawa. Mimi nadhani yule ni nikiongea na mke wangu, yule ni mwanamke wangu, mi najua nitamuingia vipi. Anaweza akaniambia kama kuna chochote, mi nadhani ataniambia, nitakurejeshea mrejesho.
Itapendeza.
Shukrani.
Itapendeza.
Karibu sana mzee.
Asante, asante. Usiwe serious sana kwa sababu eti nimetumwa na mwenye nyumba ndio kauhoji kwa ukali, unaweza usipate mengine mazuri. Nenda naye taratibu tu. Kwani vipi, mwambie kawaida. Au sio?
Hapana mzee, na experience sana na kuongea na mke wangu.
Ndio maana nakuamini. Wazi ufuatilie vizuri.
Basi sawa, karibu sana.
MTAANI KWETU ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. MTAANI KWETU hadithi haziishi, leo furaha, kesho drama, lakini tupo pamoja sisi.
Hey. Goli na malimao tena. Rais wa baadaye. Umepatwa na nini shoga yetu? Hey. Kama namuona mama yako alivyo na mdomo. Na hiyo eti kibendi saizi. Kibendi shoga yangu. Ah, huu umbea dazuni upeleke wapi mimi? Eh? Maana
Hivi kwani wewe nakusini usifanye maisha yako au?
Hey! Alo, Magoli, kama nakuona na huo umbea. Nikatangaza ndoa.
Unaelekea wapi?
MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. MTAANI KWETU tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi.